Salamu popote ulipo, naitwa Zena Kasim kutoka Aviation Tanzania, tukikuletea habari, mahojiano na makala mbalimbali kuhusu sekta ya usafiri wa anga ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Na leo sio tofauti sana na nyakati zilizopita, kwa sababu leo tumepata fursa ya kutembelea katika eneo la waongoza ndege hapa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam, moja kati ya viwanja vitatu vikubwa vya kimataifa Tanzania bara na visiwani. Kwa hiyo tumepata fursa ya kuonana na Madam Devota Kaijage ambaye yeye ni muongoza ndege katika eneo la Area Control Center. Madam Devota, habari yako?
Salama kabisa.
Habari ya kazi, habari ya majukumu?
Namshukuru Mungu, tunaendelea vizuri.
Na nashukuru kwa kuungana nasi kwenye mahojiano.
Asante, karibu.
Okay. Na jumla ya Air Traffic Controllers katika nchi ya Tanzania wako jumla ni 150, lakini kwa wanawake jumla ni 34. Atatujuza kwa ufupi yeye kama mwanamke changamoto anazokumbana nazo, lakini pia ni kitu gani ambacho kilimvutia zaidi kuingia katika sekta ya anga na hasa katika masuala ya uongozaji wa ndege. Madam Devota, unaweza kutuambia kwa ufupi, kukudadavulia kwa ufupi kidogo kuhusu hili eneo la Air Traffic Control ni kitu gani na mnajishughulisha hasa na nini katika upande wa sekta ya anga?
Asante. Air Traffic Control ni kazi ambayo tunatoa huduma kwa ndege, kwa maana ya kwamba tunaziongoza ndege kuanzia pale pilot anavyoanza kuruka kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo anahitaji kuwa salama. Kwa hiyo tunatoa service ya separation kati ya ndege na ndege ziwapo angani, separation kati ya ndege na ndege zinapokuwa zinatembea ardhini, either zinajiandaa kuruka au ndo zimetua tayari. Kwa hiyo zinatakiwa ziwe salama zisigongane
Yani separation kwa maana ule umbali kati ya ndege moja na ndege nyingine.
kati ya ndege moja na nyingine.
Okay.
Kwa hiyo ziwe salama. Na jambo lingine linalohusu Air Traffic Control ni jinsi ya kuzipangilia. Kunakuwa na mpangilio mahususi kuanzia anavyotaka kuruka ili ziwe zimepangiliwa na kwenda na muda waliotakiwa kuruka. Kwa hiyo ni expeditious na ziwe katika orderly flow kwenda kuruka na kufika pale anapotakiwa kuruka. Na kila kitu kingine ambacho kinafanyika kwenye Air Traffic Control ni kutoa taarifa kama kuna ndege yote imepata shida. Kwa hiyo unatakiwa, kwa sababu ndio unakuwa unaongea na huyo rubani wakati wote. Kwa hiyo anapopata shida, wewe ndio mtu wa kwanza kutoa taarifa kwa operator au kwa watu wanaohusika na utafutaji na uokozi kwa ajili ya kusaidia rubani pamoja na wale abiria waweze kupata msaada pale ambapo wanahitaji huo msaada. Kwa hiyo na yenyewe ni pia ni kazi ya Air Traffic Control. Kwa ufupi ndio hizo kazi tunazozifanya.
Okay. So unaweza ukatuambia kidogo control zone kwa hapa JNIA iko vipi? Kwa maana nyinyi mna cover katika maeneo gani? Ndege ikifika kwenye mpaka ipi inakuwa iko katika area yenu ya kucontrol?
Air Traffic Control imegawanyika katika sehemu tatu. Sehemu tatu kwa maana kwamba kuna aerodrome control, kuna approach control na kuna area control. Kwa aerodrome control, yeye maeneo yake yanayofanyia kazi anahusika zaidi na ndege zinazokuwa zinatua na zile ambazo zinakuwa zinaondoka na zile zinazokuwa zinatembea chini, aidha zimetua au ndo zinajiandaa kuondoka, lakini ziko zinatembea chini. Kwa hiyo hiyo ndo eneo lake, na kwa juu anatakiwa awe anaiona ile ndege. Kwa hiyo kwa radius ya maili 4 kutoka kwenye uwanja wa ndege, radius ya maili 4. Kwa hiyo hiyo ni eneo la aerodrome control. Tukitoka kwa aerodrome control kuna approach control. Approach control yeye eneo lake ni maili 100, radius ya maili 100 kutoka hapa uwanja wa ndege, na kwa urefu ni futi 24,500 kutoka usawa wa bahari.
Okay.
Kwa hiyo ni eneo la approach. Kwa maana hiyo approach anakuwa na deal na ndege zinazokuwa zinaondoka na zinazokuwa zinakuja kutua, lakini pia kuna ndege ambazo zinapitiliza kwenye hiyo eneo nililolitaja. Kwa mfano inatoka Arusha inaenda Zanzibar, haiji kutua JNIA, lakini inapitiliza na mtu approach hapa ndo anayekuwa anahusika nayo.
Yeah.
Au inatoka Kilimanjaro Labda inaenda Mtwara, haitatua hapa Dar es Salaam, itapitiliza.
Itapita kwenye eneo.
Lakini ikiwa katika ule urefu nilioutaja na ikiwa katika hiyo maili 100 kutoka hapa uwanja wa ndege, hiyo inakuwa iko chini ya approach.
Okay.
Na sehemu ya tatu ni area control. Huyu area controller yeye anadili na ndege zote zinazopita katika anga la Tanzania. Kwa hiyo yeye anakava mipaka yote ya nchi na urefu wake ni kuanzia hizo futi 2400 ambazo huyu approach anafanyia na kwenda juu.
Ameishia. Okay.
Kwa hiyo na kutoka kwenye hiyo maili 100 ambayo approach anaiongoza kwenda sehemu yote ambapo ni Tanzania, kwenye mipaka ya Tanzania.
Okay.
Kwa hiyo yeye huyo area control anapokezana ndege na nchi, anapokezana ndege na Nairobi kwa upande wa kaskazini, anapokezana ndege na huku chini kuna Beira, kuna Lilongwe, kuna Lusaka na huku kuna Antananarivo. Alafu upande wa magharibi kuna Kinshasa, kuna Rwanda, alafu na hapa kaskazini magharibi hapa kuna Entebbe kule Uganda. Kwa hiyo hizo ni nchi ambazo yeye Tanzania anapokezana nazo ndege. Ndege inapoingia kutoka kwenye hizo nchi zote, inapoingia kwenye anga la Tanzania linakuwa liko na inakuwa hiyo ndege iko chini ya muongoza ndege wa Tanzania ambaye ni area control.
Okay. Asante kwa ufafanuzi na tunaweza ukatuambia kwa ufupi hili tamanio la kuwa air traffic controller ulianza kuwa nalo pindi uko mdogo au kadri ulivyokuwa unazidi kukua kuna kitu kilikushawishi ukatamani kuingia kwenye hii fani?
Okay. Hii air traffic control kusema ukweli, wakati nakuwa nilikuwa naona ndege inaruka na nini na ndugu zangu wanapanda ndege, lakini sikujua kama kuna watu ambao wanaifanya hii kazi, rubani au nani, yani sikujua kama kuna watu kama sisi.
Ulijua rubani ndo anafanya kila kitu. Yeah. Kama ya.
Kwa hiyo sasa mpaka nilipomaliza chuo kikuu, wakati natafuta kazi, katika zile pilika za kutafuta kazi, kuna rafiki yangu mmoja akaniambia ameona tangazo kwenye gazeti kwamba kuna nafasi za kusomea air traffic controller. Basi nika apply bila kujua hata nakuja kufanya nini.
Hata hujui ni kitu gani. Okay.
Kwa hiyo nika apply. Nilivyo apply tukafanya mitihani. Tulifanya mtihani wa kwanza ambao ulikuwa ni aptitude test, unakuwa umecontain maswali mengi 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 afu ya kujibu kwa haraka. Sikujua ni nini nia ya yale maswali, lakini unapokuja kufanya kazi unakuja kuelewa yale maswali yalikuwa yanamaanisha nini.
Tunajua maana yake ilikuwa ni
Alafu baada ya kupita huo mtihani wa mwanzo, wanachagua kwamba ambao wamepita ni hawa, ambao hawajapita hivyo. Kwa hiyo nikapita huo, nikaja mwingine ambao ulikuwa ni wa oral sasa wa kuhojiana, na ule pia nikapita, nikawa nimeenda chuo cha usafiri wa anga. Kuna chuo cha usafiri wa anga kiko hapa JNIA.
Okay.
Kwa hiyo nikawa nimeenda pale nikasoma kwa muda wa mwaka mmoja darasani. Baada ya pale sasa ndo kunakuwa na on job training. Maana mnasoma darasani, lakini baadaye mnatakiwa kuja kuangalia kazi inafanyikaje na kama unaweza kurelate au uliyosoma kule darasani na kazi yenyewe sasa. Kwa hiyo ni kama baada ya miezi 6 hivi on job training ndo unaweza kufanya kazi. Sasa hiyo inategemea na wewe ambavyo unaweza kucapture vitu haraka. Kwa hiyo mnakuwa mmesoma wengi, ila anakuwa na anatoka mmoja wawili au wote, mnaweza mkafanikiwa mkaweza kufanya kazi kwa pamoja kwa kipindi hicho hicho.
Okay.
Basi, kwa hiyo baada ya pale ndio ikawa ya traffic controller tayari, nikianza na aerodrome.
Huo ni mwaka gani ilikuwa wakati umeanza kazi rasmi?
Ilikuwa 2004.
2004. Okay. Mpaka hivi tunavyozungumza karibia miaka 20.
2004.
Okay, hongera sana wewe mkongwe hasa kwenye hii fani.
Asante. Asante.
Okay, sawa. Kwa hiyo changamoto ambazo umekumbana nazo kwenye hii safari hasa ni zipi? Tunafahamu hamna safari ambayo ina matunda pasipokuwa na changamoto zake. Kuna hivi changamoto kidogo ambazo unaweza kuwa unakutana nazo, ni zipi ambazo hasa zimekujenga mpaka kufika hapa ulipo?
Changamoto labda nikisemea za air traffic control kwa ujumla. Hii fani inatakiwa uwe unaenda na wakati, kwa sababu teknolojia nyingi zinakuwa zinaibuka nini, unatakiwa kwenda na wakati. Sasa kwenda na wakati, kwa maana hiyo unatakiwa uwe unasoma, uwe unasoma.
Mhm.
Na kuna kozi ambazo ziko hapa Tanzania, kuna kozi ambazo ziko nje ya nchi.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo unakuta mamlaka kuweza kuwasomesha watu wote kwa pamoja inakuwa sio rahisi sana.
Mm. Mhm.
Wana mamlaka inawasomesha, lakini kwa utaratibu ambao unawezekana kutokana na hela iliyopo.
Mhm.
Kwa hiyo sasa wewe mwenyewe kusema unaweza ukaenda kujisomesha ni ngumu, sio rahisi.
Ni ghali sana.
Kwa hiyo tunakuwa tunasubiria pale ambapo mamlaka inaweza kupata hela, ambapo imepanga kunakuwa na training plan, imepanga itawasomesha hawa kwa kiasi, kwa kipindi hiki, itawasomesha hawa kwa kipindi hiki. Kwa hiyo inabidi tu mrely kwenye mamlaka. Na changamoto nyingine labda kama tuseme kama ya mwanamke naweza nikasema hii kazi ni ya shift. Ni ya shift. Kwa hiyo kuna kuingia shift, mara unaingia usiku, mara Jumapili unaingia kazini, au Ijumaa labda siku ya Waislamu kwenda msikitini.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo sasa unaweza ukajikuta sometimes vitu vingine unashindwa kushiriki, au siku ya Jumamosi kuna harusi ya ndugu jamaa na nini, lakini hauwezi kuwepo kwa sababu upo kazini.
Haupo, upo kazini.
Na kitu kingine, akina mama, unajua kama inavyofahamika zaidi kwamba ndo wanatakiwa wawe nyumbani kulea watoto, kufanya nini na nini, kufanya homework labda usiku na nini.
Mhm.
Sasa hiyo siku ndo umeingia shift.
Shift ya usiku. Okay.
Kwa hiyo sasa hizo ni kati ya changamoto, lakini kwa mwanzo inakuwa ni ngumu sana, ila baadaye sasa nakuwa mmezoea.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo tunaendelea nazo, tunapambana nazo
Kwa inabidi ukubali kuwa upande mmoja ndio ushiriki zaidi, huku kwingine kidogo majukumu ya kupita.
kabisa.
Okay. Kwa hiyo ni sehemu ipi sana katika kazi ambayo unaipenda zaidi kwenye kazi ya Air Traffic Control? Kazi sehemu ipi hasa katika kazi hii inayokuvutia zaidi?
Sehemu kwa maana ya hizi nilizotaja approach na nini na nini,
No, yani katika kipengele chako sio kwenye area control center.
area control center.
That means kwamba kwenye hicho kitengo ulichopo wewe ni kazi gani ambayo upande upi hasa una enjoy zaidi kufanya ukiwa kwenye kazi shift yako?
Sasa sisi ukiwa ukishaingia kazini, yani kazi unayoifanya ni hiyo, ni kucontrol ndege.
Mm. Mm-hmm. Okay.
Kwa hiyo kwa ujumla,
Inaweza ikawa upande wa kuwasiliana na rubani, upande wa maybe wa kutazama pia ametazama hali ya hewa jinsi ilivyo na kila kitu.
hapana, hali ya hewa, kuna watu wa hali ya hewa ambao mamlaka ya hali ya hewa. Kwa hiyo wale wanatuletea sisi taarifa ambazo katika Air Traffic Control kutoa taarifa ni moja ya kazi yetu.
Okay. Taarifa za
Kwa hiyo wakati unafanya hii kazi ya Air Traffic Control lazima umsomee pilot taarifa za hali ya hewa.
hali ya hewa. Okay.
Kwa hiyo ni katika kazi yani, sio kwamba ni separate, ni katika kazi na mawasiliano, kuwasiliana na labda nchi jirani kwa ajili ya kupeleka taarifa ya ndege, kwa sababu ndege inapokuwa inaruka lazima wewe utangulie kupeleka taarifa kabla ile ndege haijaingia kwenye anga la nchi, au hata hapa tower na approach na area, kabla ndege haijaenda kwenye hiyo eneo la huyo mtu mwingine, lazima uwe umetangulia kupeleka taarifa.
Mm-hmm. Okay. Pilot. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Kwa hiyo sasa communication ni njia ya ufanyaji kazi wetu.
Mm-hmm.
Lazima ucommunicate yani kila wakati. Kila wakati lazima upige simu mueleze, umueleze, umueleze.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Na kuongea na ndege pia ni kazi yetu yani. Kwa hiyo unakuta vyote unavifanya kwa wakati mmoja.
Kwa wakati mmoja, okay.
Yani huwezi kuona useparate hiki au ufanye hiki, vyote unavifanya kwa wakati mmoja.
Mm-hmm. Unaweza vipi kuhandle hasa wakati ambao kunakuwa kuna msongamano mwingi wa ndege zinaingia na kutoka na uko kwenye shift? How do you handle that situation?
Sasa na hiyo ndo hasa ni changamoto pia, kwa sababu ndege zinakuwa na sasa hivi baada tuseme Royal Tour ile ya Mheshimiwa Rais Mama Samia, ile iliongeza sana ndege.
Mm. Mm. Rais, okay.
Ndege zimekuwa ni nyingi, ni nyingi sana za kimataifa zinazokuja kuleta watalii na nini, na zikishafika hapa, kwa mfano imetoka nje ya nchi imefika, kuna ndege ndogo ambazo zitatoka hapa sasa ziende Mikumi, lakini hao watalii wametoka huko nje ya nchi.
Mm-hmm. Za kimataifa ni safari za. Mm. Mm-hmm. Mm. Mm-hmm.
Kwa hiyo unakuta hata hizi movement za hapa zinakuwa ni nyingi kutokana na hizo ndege ambazo zimetoka nje ya nchi kwa ajili ya hao watalii. Kwa hiyo tunaendelea hivyo hivyo, tunamshukuru Mungu.
Mm.
Yeah, kwa hiyo tunapambana. Lazima unapokuwa kazini huwezi kusema Hii au hii ni zaidi ya nini, kwa pamoja.
Zote inabidi uzifanye Kama inavyotakikana. Kwa mtazamo wako unafikiri binti wa Kitanzania anastahili kuwa na vigezo gani ili aweze kufiti kwenye nafasi ya Air Traffic Control? Vigezo vipi hasa?
Vigezo ni kusoma masomo ya sayansi. Yaani hii kazi mimi naamini kila mwanamke anaweza. Yaani ile provided amesoma na kama ameweza kufikia kile kiwango ambacho ni qualification ya kuingia, anaweza kabisa kufanya hii kazi. Kwa hiyo mimi ningependa, yani nawashauri, kwa sababu kama ulivyosema tuko wachache, watu 30, wanawake 34 kati ya 150 ni namba ndogo sana.
150, yeah.
Kwa hiyo wanawake kama wangesoma masomo ya sayansi, masomo ya sayansi na labda kitu kingine ni awareness, pengine wanakuwa wajui kama kuna hii kazi.
Okay, nilitaka ni kuulize pia tofauti na vigezo vya kitaaluma, ina require vigezo gani binafsi vya mtu? Kwa mfano mtu kama pengine kuwa na conscious mind, kuwa very sharp katika kufanya vitu, vigezo mfano wa hivyo binafsi ambavyo anastahili kuwa navyo mtu tofauti na vya kitaaluma katika kazi hii.
Kwanza wanakufanyia medical check up, lazima uwe fit medically.
Mentally, yeah.
Uwe mentally fit, physical, yani uwe fit katika swala la afya.
Physically pia.
Lakini pia uwe tunafanya na English proficiency.
Okay.
Uwe una uwezo wa kuongea Kiingereza katika level ambayo wameiseti kimataifa.
Kiingereza.
Kuna level ambayo imeseti kitaifa, kimataifa, kwa sababu tunadili na
International Airlines.
international airlines, pilots kutoka nchi mbalimbali. Kwa hiyo lazima uweze kuongea lugha ambayo itaeleweka.
Katika mawasiliano na pilot iwe ni rahisi zaidi.
Ndio. Kwa hiyo tunafanya English proficiency na tunafanya medical check up baada ya muda, lazima ufanye hicho kitu ili waone kwamba uko fit. Kwa hiyo hata before, kabla ya kujiunga huko lazima ufanye hiyo, wakuone kwamba you are fit, ndio unakuwa una kigezo kimojawapo kwamba unaweza ukajoin.
Okay. Kwa mtazamo wako unafikiri nini kinachagiza zaidi idadi ya wanawake kuwa chache tofauti na upande wa wanaume? Nini hasa kinachagiza hili?
Mimi naamini ni kwa sababu huko nyuma kulikuwa mna mwamko wa wanawake kusoma masomo ya sayansi huko nyuma, na ndio maana sasa hivi at least wanaongezeka. Yaani hao hata 34 hao sasa hivi wameongezeka. Kulikuwa yani muda mwingi umepita sana, kuna controller mmoja wa kike.
Okay.
Baadaye wakaongezeka wakaja wakawa wanne. Wakati tunakuja sisi kuingia tuko wawili pamoja na hao wanne na yule mmoja, tukawa saba.
Sawa. Taratibu taratibu.
So unaona eh? Kwa hiyo tunaongezeka tunaongezeka kidogo kidogo kidogo.
Yeah.
Kwa hiyo ni vile wanafunzi wa kike kusoma masomo ya sayansi nafikiri sio wengi wanao, imekuwa ni changamoto.
Changamoto inaanzia kwenye masomo ya sayansi. Okay.
Alafu kitu kingine na awareness, watu hawajui kama kuna hizi kazi. Kama nilivyokuambia mimi mpaka hivi naanza kusoma nilikuwa sijui hata kama kuna Air Traffic Control, sikujua hata ni nani,
Na kweli jamii, asilimia kubwa ya watu kwenye jamii wanaamini kwamba ndege inaongozwa na rubani.
na rubani tu basi, ya rubani kuna yeah, kabisa.
Hawajui kama nyuma ya ule uongozaji wa rubani kuna watu wengi sana wanaosaidia ile kazi kwa safari ifike salama na kila kitu, na miongoni mwa watu hao ndo kama nyinyi kina Air Traffic Controller. Ni ushauri gani ambao unao kwa binti ambaye anatamani kuja kuwa Air Traffic Controller katika maisha yake ya baadaye?
Binti?
Binti mdogo ambaye anatamani kusomea Air Traffic Controller, kwa mara ya kwanza amesikia kuhusu Air Traffic Controller, hajui afike vipi, unampa ushauri gani ili aweze kuifikia ndoto hiyo?
Yaani mimi namshauri binti asiogope. Air Traffic Control ni kazi nzuri,
Nyepesi?
sio ngumu,
Ugumu uko wapi hasa hapo kwenye sio ngumu?
sio ngumu, sio ngumu.
Okay.
Yaani ni vile tu ukishasoma masomo ya sayansi na ukapimwa kama nilivyosema, ukawa physical fit na health, mentally fit na hivyo uko fit kiafya na pia uko na English proficiency, unaweza kuingia kwenye hii fani.
And mentally, okay.
Kwa hiyo wanafunzi, watoto wa kike wasiogope kabisa, yani cha msingi ni kuwa na masomo ya sayansi, wasome masomo ya sayansi, na wataweza kufanya kabisa hii kazi.
Okay. Okay. Ni tamanio gani kubwa, tamanio ambalo unatamani kuliona kwa Air Traffic Controllers Tanzania katika miaka ya baadaye?
Yaani natamani tuwe na vifaa vizuri vya kuongozea ndege, kwa sababu ndege kama zimekuwa ni nyingi, vifaa viwe ni modern, alafu na tamani controllers waongezeke, kwa sababu controllers mpaka sasa ni wachache.
Yeah.
Kwa hiyo ndege zinakuwa ni nyingi, alafu waongoza ndege ni wachache.
Kulinganisha na ndege zinazoingia na kutoka?
Kwa hiyo unakuta shift yenu inakuwa iko fixed, mmoja akiumwa au akipata changamoto yoyote inakuwa ni changamoto kwa kwenu nyinyi mliobaki.
Changamoto inakuwa changamoto kwenu ya. Kwa sababu inabidi mkave hiyo nafasi ya yule mtu na kila kitu.
Ehe. Kwa hiyo sasa na vituo ni vingi na vingine vinaanzishwa vituo vya kutoa hizo huduma za uongozaji ndege. Kwa hiyo bado idadi ya controllers ni wachache.
Okay.
Kwa hiyo natamani wanafunzi wajue kwamba kuna hii nafasi, kuna hii kazi huku nyuma ambayo walikuwa waijui pengine. Kwa hiyo waijue na wasome, tuweze kuwa na controllers wa kutosha, na wanawake hasa yani waongezeke. Namba ya wanawake ni chache sana.
Okay.
Kwa hiyo na wanawake waongezeke. Na data inasema wanawake waliosoma hii fani wanafanya vizuri, wanafanya vizuri.
Yeah, okay.
Kwa hiyo wanawake mimi naamini tunaweza.
Okay.
Kwa hiyo wasiogope, waje tu.
Gharama za masomo haya ya Air Traffic Control ziko vipi?
Gharama, bahati sisi tuliowahi kuingia tulisomeshwa na mamlaka. Kwa hiyo baada ya kufanya zile interview za mwanzo nilivyozisema, wakawa wanakuchukua wanakusomesha moja kwa moja. Ila kuanzia nadhani ni mwaka huu kuna walioingia ambao sina exact gharama, lakini nafikiri hao ambao wameingia sasa hivi ndo wameanza, nadhani wana wiki moja au mbili.
Wamejisomesha wenyewe.
Nafikiri wamejilipia wenyewe. Sina exact figure.
Okay. Lakini inakuwa inachukua muda gani? Ndo mwaka mzima? Okay.
Mwaka ni hiyo ya kwanza aerodrome, kwa sababu kila unavyokwenda nyingine lazima unasoma unaingia tena darasani.
Okay.
Lakini ya kwanza ndio ina muda mrefu kidogo.
Okay. Asante sana Madam Devota Kaijage kwa muda wako kwenye interview hii.
Asante, asante,
Imekuwa ni wakati mzuri sana kuwa na wewe kwenye mahojiano haya. Asante kwa kile ulichoweza kushare na sisi.
asante.
Ni Madam Devota Kaijage ambaye ni mmoja kati ya Air Traffic Controllers wa kike 34 nchini Tanzania. Huku idadi ya jumla kabisa ya Air Traffic Controllers kwa viwanja vyote vya ndege nchini Tanzania ikiwa ni jumla ya Air Traffic Controllers 150 kwa nchi ya Tanzania. Endelea kutufuatilia katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na YouTube channel kama Aviation Tanzania. Naitwa Zena Kasim, bado tupo kwenye jengo hili, tutakupitisha katika kila eneo uweze kuona jinsi ambavyo shughuli za Air Traffic Controllers zinavyofanyika. Endelea kutufuatilia.